السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 22 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie ibada zetu na toa zetu na tusamehe makosa yetu ya rabbal alamin. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, ikiwa ni halaka ya 22 kwenye barnamiji yetu ya Allahumma bika asbahna, ewe Mola, kwa kupitia nguvu zako na amri yako na idhini yako tumeweza kuipata asubuhi nyingine mpya. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, bado tunaendelea kubainisha kuwa Uislamu ni dini ya manabii, bali ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia sisi hapa tusiondoke duniani isipokuwa tuwe ni Waislamu. Tizama Mwenyezi Mungu anavyosema, ya ayyuhalladhina amanu, anatuita sisi watu wa iman, ahlul iman, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, akituambia ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msiondokeni duniani na musife isipokuwa kufa kwenu mufe katika Uislamu. Angalia maneno haya, wala tamutunna illa wa antum muslimun, yanafanana na maneno ambayo kwamba ni wasia, wasia ambayo kwamba uliotolewa na Nabii Ibrahim akiwapatia watoto wake, na vile vile ya Nabii Yaqub akiwapatia watoto wake. Allah asema, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Ibrahim alayhi salam pamoja na Nabii Yaqub alayhi salam wametoa wasia bora kabisa kuwapatia watoto wao, wakiwaambia hakika ya Mwenyezi Mungu amewachagulieni dini ambayo kwamba ile mzuri kabisa na iliyo bora, hivyo msiondokeni duniani isipokuwa muondoke mufe ile hali mkiwa ni Waislamu. La ilaha illa Allah. Na hivi ndivyo walivyokuwa Nabii Isa alayhi salam, ambao ndugu zetu wanamuita Yesu. Tizama wanafunzi wake Hawariyuna wanaombia mtume wao Isa alayhi salam, amanna billahi washhad bi anna muslimun, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake na shuhudia kuwa sisi hapa tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kulipatikaniwa grupu ya Ahlul Kitab, walipoisikiliza Qur'ani inasomwa wakasema innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin, hakika hii ambayo kwamba inayosomwa hapa ni haki itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na hakika yetu sisi hapa tulikuwa ni Waislamu kabla ya hapo, tulikuwa tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kunyenyekea kwake. Hawa ni grupu kati ya wale waliopatiwa vitabu kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoe katika dini ya haki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.